Philistines will be like one of them, seeing he has defiled the army of the living God.
36 Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This young man called David, I thank him because of what he did.
Huyu kijana mdogo anaitwa Daudi. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo aliweza kutenda.
He was so courageous.
Alikuwa na ujasiri.
He could even tell Mr. Saul, "I have a testimony of what God has done through me.
Alikuwa anaweza kumwambia Sauli, nina ushuhuda kwa yale ambayo Mungu amefanya kupitia mimi.
I have killed a lion and a bear.
Nimeua simba na dubu.
I know even this Philistine, I'm going to destroy him."
Ninajua hata huyu Mfilisti nitaenda kumharibu.
By the way, Saul was creating fear in the life of David.
Kwa hakika Sauli alikuwa anawekeza uoga ndani ya Daudi.
Let me tell you, people can create fear in your life.
Wacha nikwambie, watu wanaweza kuwekeza uoga ndani ya maisha yako.
Your neighbor can create fear in your life.
Jirani yako anaweza kuwekeza uoga ndani yako.
Even your friend can create fear in your life.
Hata marafiki wako wanaweza kuwekeza uoga ndani yako.
But I thank God for David.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya Daudi.
David said, "I am able.
Daudi akasema, ninaweza, nina nguvu
I am strong. And I will fight this man.
na nitapigana na huyu mtu, nitaua huyu mtu.
I will kill this man." Hallelujah.
Haleluya!
So you need to stand firm.
Unafaa ukaweze kusimama ima, ndugu yangu, dadangu.
My brother, my sister, it is high time to stand firm as children of God.
Ni wakati ambao ni vyema ukasimame ima kama mwana wa Mungu.
When God told me to build a permanent church,
Wakati Mungu aliniambia nikajenge jengo hili,
there are some spirit of fear who are telling me, "Father, you cannot make it."
kuna maroho za uoga zilikuwa zinaniambia kwamba hauwezi.
Hallelujah. When I called the chairman and I told chairman, "How much do we have in the account?"
Haleluya! Wakati nilimwita mwenyekiti, nikamuuliza mwenyekiti, tuko na ngapi katika hazina?
He told me we have only 60,000.
Akaniambia kwamba tuko tuna shilingi 60,000.
And I told the chairman, we are beginning with that one.
Na nikamwambia ya kwamba tunaanza na hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My brother, my sister, we need to arise.
Ndugu yangu, dadangu, tunafaa tukaweze kuinuka.
Tell your neighbor, arise.
Ambia jirani yako, inuka, inuka.
Arise. It is time to arise.
Ni wakati wa kuinuka, ni wakati wa kuinuka.
It is time to arise, my brother. My brother, you need to arise.
Ndugu yangu, nafaa kuinuka.
Hallelujah. When you arise, God will back you up.
Haleluya! Wakati unainuka, Mungu atakuunga mkono.
No, amen.
Hakuna amina.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Haleluya.
When David and Goliath were in the field,
Wakati Daudi na Goliathi walikuwa uwanjani, Bwana asifiwe.
praise the Lord. I think that David was meditating on the Bwana asifiwe, on every something that he has been taught.
Na ninaamini ya kwamba Daudi alikuwa anatafakari kila jambo ambalo alifunzwa.
Bwana asifiwe. But before that, David, when Goliath realized that this man can fight Goliath, David can fight Goliath,
Lakini kabla ya hiyo, wakati Sauli aligundua ya kwamba Daudi anaweza kupigana na Goliathi, akamwambia Daudi, ningoje hapo nakuja.
he told David, "Wait for me, I'm coming." Alienda kwa bedroom yake akachukua nguo akamletea, akamwambia, "Vaa hiyo."
He went to his bedroom, he brought his garment, and he told him, put on this one.
Hallelujah. Vaa hiyo uende vitani.
Hallelujah. Put on this one and go to the field.
But I thank God for David.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya Daudi.
David refused.
Daudi akakataa.
David said, "I have never used this one.
Daudi akamwambia, sijajaribu haya.
For our children."
Watoto wetu.
Hallelujah. Mtu akikuletea nini, eti ndio answers, fanya hii. Refuse.
If anybody brings you anything like that is the answer, kataa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Say, "I have never used this one.
Mwambie sijawahi jaribu hii.
I am God, but the God, the Lord of Israel is with me.
Mungu wa Israeli yuko pamoja nami
And he will cause me to conquer."
Came.
Kwa hivyo wakati wa mtihani ukaja,
They were in the field, Goliath and David.
walikuwa uwanjani Goliathi na Daudi.
Bwana asifiwe. Then people were shouting loudly in the area of Goliath.
Praise the Lord. Watu walikuwa wanapaza sauti, watu wa Goliathi walikuwa wanapaza sauti zao.
The people of Goliath. Bwana asifiwe. But the other side, people are just saying, David, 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 David.
Amen. Upande mwingine wa Israeli watu walikuwa wanasema tu Daudi, Daudi.
Praise the Lord.
Amen.
What am I saying?
Ninasema nini?
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
My sister, our God is able.
Dada yangu, Mungu wetu anaweza.
My brothers, our God is able.
Ndugu zangu, Mungu wetu anaweza.
David is saying in Psalms 34, verse number 4,
Daudi anasema katika Zaburi 34 mstari wa 4, nilimtafuta Bwana akanisikia
I sought the Lord and he heard me, and he delivered me from all my fears.
na akanikomboa na uoga wangu wote.
Hallelujah.
Haleluya.
The Lord will deliver you from all your fears.
Mungu atakukomboa na uoga wako wote.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna watu wanaogopa hata kununua gari. There are people who are afraid to buy a car.
Kuna watu wanaogopa kununua gari.
Eti itamwangusha. Halo? Wengine wanaogopa hata kujenga nyumba mzuri nyumbani huko huko huko. Elder Harrison, nakuja nyumbani. Nikikuta umejenga nyumba kidogo, nakwambia ubomoe. Praise the Lord. Jenga bungalow. Eti nitarogwa. Wengine wana sijui hapa Ujaluoni wanasema chira. Eti the elder brother hajajenga na wewe unajenga bungalow. Jenga kwa jina la Yesu. Ambia mwenzako jenga.
Tell your neighbor, build in the name of Jesus.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
No chira.
Hakuna chira.
The blood of Jesus is powerful than chira.
Damu ya Yesu ina nguvu kushinda chira.
Bwana asifiwe. Eti naogopa kujenga. Alafu wengine pia hapa Nyanza nimepata mambo mengi. Wengine pia elder brother ni Janeko. Sasa wanakuambia how can you build na your elder Janeko hajajenga? Sasa utangoja Janeko apone ndio ujenge. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tuite tuombee, tutatumia Psalms 100. There is a scripture we normally use, Psalms 127. The Bible says, unless the Lord build a house, they that are building, they are doing it in vain. Unless the Lord guard the city, the watchman worketh but in vain.
Zaburi 127 ambayo inasema kwamba ila Bwana ajenge nyumba, wajenzi wanafanya kazi ya bure. Ila Bwana alinde mji, walindao wanafanya kazi ya bure.
Kuna watu, they are people who are, they are afraid to marry because of the budget.
Kuna watu wanaogopa kuoa kwa sababu ya gharama.
Na kuna wengine hawataki, hutaki mke wako akuwe na mimba kwa sababu unajua ataenda kwa Cecilia.
We.
Ndio problem watu wako nayo. Zaa! Wengine amezaa tu mtoto mmoja, hataki wengine, eti budget. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Zaa! Mimi niko na wanne nimezaa na wote wanasoma. Kwanza Joy ako kwa shule ya bei kali, anafanya form 4. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bwana sifiwe. Usijidharau. Bwana sifiwe. The Bible says he who is in me is greater than he who is in the world. Hallelujah.
Biblia inasema kwamba yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye ulimwenguni.
Can you lift up your hands and say, he who is in me is greater than who is in the world.
He who is in me is greater than who is in the world.
Hallelujah.
Inua mkono yako ukasema ya kwamba yule aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule
Yule aliye ndani yangu ni yule mkuu kuliko yule
aliye ulimwenguni.
aliye ulimwenguni. Psalms 23 verse number 4. The Bible says, yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Zaburi 23 mstari wa ngapi? Wa tatu,
Waine.
wa 4. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Hallelujah. This is what David is saying.
Haleluya. Haya ndiyo Daudi anasema,
Though I walk in the valley of the shadow of Ya mimi naweza kulipa tu ya sub county. No, ameitwa national. Ambia Mungu, God, my child has been called to national.
Mwanangu ameitwa National School.
I am trusting in you.
Ninakutumainia.
Provide finances in the name of Jesus.
Peana fedha. Jina la Yesu.
Na huyo mtoto atasoma.
Amen.
Bwana asifiwe. Unatafuta shule ile ambayo atarudi nyumbani. Ah, wangu hata akiitwa wapi I know my God will help me. Bwana asifiwe. We have a big God. Tuko na Mungu mkubwa. Tell your neighbor, I have a big God.
I have a
I have a big God. Tell your neighbor, hallelujah, neighbor, My God is a big God.
neighbor. My God is a big God.
Hallelujah.
Amen. Mwambie jirani yako, jirani, Mungu wangu ni Mungu mkubwa. Mungu wangu ni Mungu mkubwa.
Don't limit your God. Don't never limit your God.
Usidunishe Mungu wako.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Never limit your God. Unaenda ulikuwa unataka kujenga nyumba kubwa, alafu unasema na hii haiwezekani. Acha nijenge ya matope. By the way, hata nilitaka kujengea mama yangu nyumba ya matope. Nikafika pale nikaona ndugu mwingine akaniambia, Bishop, niko na matofali 200 hapa. Nikaona Mungu ananiambia nijenge ya matofali. Nikabadilisha. Praise the Lord. Baba Evans, you have a big God.
Una Mungu.
Our God is big.
Mungu wetu ni mkubwa.
Our God is able.
Mungu wetu anaweza.
Hallelujah. You remember the people who were sent to spy the land.
Haleluya. Unakumbuka wale ambao walitumwa wakaweze kuenda kuchunguza nchi?
Bwana asifiwe.
Amen.
10 of them came with a bad report.
10 wao wakarudi na ripoti mbaya, lakini wawili, Yoshua na Kalebu, wakasema, wapendwa, tunaweza
But two, Joshua and Caleb, they said, brethren, we are well able to possess the land. We are well able to possess the land.
kunyakua ardhi, wacha tuende, wacha tuende.
Let us go. Let us go. Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor we are well able to educate our children.
We are well educate our children. Ambia jirani yako tunaweza kusomesha watoto wetu. Tunaweza kusomesha watoto wetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
By the way, vile unavyoji, as you see yourself, is the way the devil sees you.
Jinsi ambavyo unajiona hivyo ndivyo shetani anakuona.
If you see yourself you are a conqueror, the devil knows that you are a conqueror.
Ukijiona kwamba wewe ni mshindi, shetani anajua wewe ni mshindi.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe wanafunzi, anza kujiona umepita mtihani, umepita, umepita,
Yes. See yourself, your pass exams.
umepita hiyo mtihani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa itakuwaje? Eh? Hata watu wanaweza kuja hapa, wale wanaosaidia kwa mtihani waseme niko na kitu hapa, ambia baba anipatie 5000 nikupatie result. Sema kataa.
Yes.
Bwana asifiwe. Enda na ile vitu umefundishwa. Praise the Lord. The Bible says it's not by power, nor by might, but by my spirit. Hallelujah. Can you say it is not by power?
Amen. It is not by power.
It is not by might, but by the Spirit of God.
It is not by might, but by the Spirit of God.
Hallelujah. So our children go with the Spirit of God.
Watoto wetu enda na Roho wa Bwana.
The Spirit of God will remind you everything that you have been taught.
Roho wa Bwana atakukumbusha kila kitu ambacho umefundishwa.
Everything that you have been taught.
Kila kitu ambacho umefundishwa atakukumbusha, atakukumbusha.
He will remind you. He will remind you. Bwana asifiwe.
Amen.
Saa hizi tuko Kenya, tuko na madaktari ambaye hata hawakupita mtihani. Wanaacha tena, anasema anafanya surgery. Alafu akimfanyia surgery anawacha makasi ndani ya tumbo. Anaacha mpaka bakuli ambaye alikuwa anawekea hizo vitu ndani ya tumbo. Maana aliibiwa mtihani. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tunataka madaktari hapa ambao wametoka chini wameenda mpaka juu.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Who wants to be a doctor here?
Nani angependa kuwa daktari hapa?
Nani anataka kuwa doctor? Simama, all the doctors stand up.
Madaktari wote wasimame.
Hallelujah. You want to be a doctor?
Unataka kuwa daktari?
All those who want to be a doctor, raise up your hand.
Kila mmoja ambaye anataka kuwa daktari,
Engineer. Hallelujah. You want to be engineer, receive it in Jesus' name.
Pokea katika jina la Yesu.
Haya, pilot.
Wale ambao wangependa kuwa pilot,
Tunataka pilot. Oh, pilot, receive in the name of Jesus.
pokea katika jina la Yesu.
Pastor.
Wachungaji,
Ubaya wapendi pastor.
kuna
Pastor, oh, pastor, receive in the name of Jesus.
pokea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Wangani nimesahau gani? Lawyers. Lawyers. Where are lawyers? Hata kama umekaa huko lawyer, hakuna. Oh, lawyer ndio ule mmoja. Haya, huyu amesimama. Haya, pokea kwa jina la Yesu.
Receive it in Jesus' name.
Nani mwingine?
Who else?
Eh? Our teachers. Those who want to be teachers.
Teacher, mwalimu,
Inua mikono yako, receive in the name of Jesus.
pokea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Haya, wagani wengine? Eh? Fashion designer, simama. Hallelujah. Fashion designer, receive in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Haya, ni gani nimeacha? Eh? Eh?
Huyu ni mwalimu.
Nini? Gani? Lecturers. Wasisimame, all the lecturers simama. Bwana asifiwe. Receive in the name of Jesus.
Pokea katika jina la Yesu.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't be afraid.
Usiogope.
Anasema I am with you.
Anasema niko pamoja nawe.
In Isaiah 41 verse 10.
Isaya 41 mstari wa 10.
Isaiah 41 verse number 10.
Isaya 41 mstari wa 10.
The Bible says,
Biblia
"Fear not, for I am with you. Be not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. I will uphold you with my righteous right hand."
inasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
The prophet Isaiah is saying, "Fear not, for I am with you."
Nabii Isaya anaongea, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe.
Can you say, "Lord, the Lord is with me"?
The Lord is with me. Sema,
Say loudly, "The Lord is with me."
the Lord is with me.
Inua mikono yako, say loudly, "The Lord is with me.
The Lord is with me.
I will not fear."
I will not fear.
Hallelujah.
Hallelujah.
My sister, my brother, the Lord is with you.
Ndugu yangu, dada yangu, Mungu yu pamoja nawe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Anasema, be not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you. Yes, I will help you. Praise the Lord. Our children, the Lord will help you.
Anasema usifadhaike. Mungu atakusaidia.
The Lord will help you.
Mungu atakusaidia.
The Lord will help you.
Mungu atakusaidia.
The Lord will help you.
Mungu atakusaidia.
Bwana asifiwe. The Lord will help you.
Amen. Mungu atakusaidia.
Praise the Lord.
Bwana,
Anasema I will help you, alafu I will uphold you with my righteous right hand.
nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So don't be afraid.
Kwa hivyo usiogope.
Bwana asifiwe. Don't be afraid.
Amen. Usiogope.
Stand firm.
Simama ima.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe. 46, Psalms 46.
Zaburi 46.
I'm finishing Psalm 46
Zaburi 46
from verse 1 to 3.
kuanzia mstari wa kwanza hadi 3.
God is my refuge and my strength, a very present help in trouble. Therefore we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountain be carried into the midst of the sea, though its water roll and be troubled, though the mountain shake with its swelling. Verse 4, there is a river whose stream. Wachia tu hapo verse 3.
Inasema hivi kwa Kiswahili: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mstari wa pili, kwa hiyo hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. 3, Maji yake yajapovuma na kumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake.
Praise the Lord. So the writer is saying God is our refuge and a very present help in trouble.
Mwandishi anasema kwamba Bwana ni kimbilio letu na msaada wetu wakati wa shida.
Bwana asifiwe. God is our very present help when we are in trouble.
Mungu ni msaada wetu wa karibu wakati tuko katika shida.
So when you are in trouble, call on God.
Kwa hivyo wakati uko katika shida, muite Mungu.
Call God, He will come.
Muite Mungu, hatakuja.
Don't call your sister or your brother or your uncle.
Usiite ndugu yako, usimuite dadako, usiite mjomba wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I'm finishing. I want to talk about what are the causes of fear.
Namalizia. Ningependa kuongea kuhusu ni uoga inasababishwa na nini?
There are only 5 points.
Ni alama 5.
Bwana asifiwe.
Amen.
Proverbs chapter 13 verse 20, the Bible says, he who walk with the wiser become wiser, but the companion of fools suffer harm.
Aha, Mithali 13 sema kwamba yule ambaye anatembea na mtu mwerevu atakuwa mwerevu, na yule ambaye anatembea na mtu mjinga pia atakuwa mjinga.
Kama unatembea na mtu ambaye anapataka marks 5, na wewe pia utapata marks 5. But ukitembea na yule clever, even you will be a clever. So watch the people that you are walking with.
Uangalie sana wale ambao unatembea nao.
Bwana asifiwe. Who are your friend?
Marafiki wako ni nani?
Can you tell your neighbor, who are your friend?
Uliza jirani yako, nani rafiki yako?
Talk to your neighbor, neighbor, who are your friend?
Neighbor, who are your friend? Ongea na jirani yako, uulize jirani, ni nani rafiki yako?
Ukitembea na yule ana complain, you will also receive that spirit of complaining.
Utapokea pia wewe hiyo roho ya kulalamika.
Huwezi kutaka kuwa you want to be a pilot na unatembea na watu wa jangwani. Na unataka kuwa pilot, haiwezi, haimatch. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So angalia watu unatembea nao. Ukitembea na mtu anapenda kulalamika, roho ya kulalamika itaingia ndani yako. Bwana asifiwe. Ukitembea na watu wanapenda maombi, hata wewe utapenda maombi. Mimi nilitembea na watu wa maombi na imenisaidia. Praise the Lord. Hata mnapoenda holiday, look for your friends. Tafuta wale wanapenda Mungu. Ukitafuta wale wanapenda vijana, wanapenda wanaume, hey, utaenda college ama utakuwa na letter D. Wanakufundisha wewe una boyfriend. Hey, mimi niko na lalia masikio. Bwana asifiwe. Praise the Lord. So may the Lord help us. What are the causes of fear?
Nini ambayo inasababisha uoga?
Number one, past association.
La kwanza,
Past association, the past cause of fear is in life is wale watu you associate with. Those people that you associate with.
wale watu ambao unatembea na wao, unafanya mambo pamoja na wao.
Ukijiassociate na watu wanaogopa, hata wewe utaogopa. Mzee akienda safari, unaona mama anachukua sofa set, anaweka kwa mlango, anachukua mawe, anaongeza, anachukua kijiko, anaongeza, eti ameweka, amelinda nyumba. Maana mwingine alimwambia mimi naweka sofa set. Na unaivurutaje? Mimi naivurutaga. Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ukitembea na yule ambaye Bwana asifiwe anapenda kusengenya, hata utasengenya, utakuwa champion. By the way, you know wale wanaitwa smokers, wale wanavuta champion. Wana train mtu akivuta ya kwanza akikohoa, anapigwa. Acha kukohoa. Sasa gonga ya pili. Anagonga ya pili, anapigwa. Unapiga kelele. Endelea. Then huyu atakohoa, but after 2 months anakuwa champion. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Past association, watu gani ulijihusisha nao?
Watu gani
Bwana asifiwe. Number 2, bad From some area of our lives.
Ujuzi zingine mbaya katika maisha yetu, ujuzi ambao ulikuwa nayo
Bad experience. Bwana asifiwe. From some area in our life
katika mambo zingine katika maisha yetu inaweza sababisha uoga ndani yetu.
can create fear in our life. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Ninamaliza because of time.
Namalizia ya tatu,
Number 3, satanic attacks. Satanic attacks can inherit fear.
ile kugandamizwa na shetani,
You can inherit fear through satanic attacks.
wakati ambapo mapepo yanafanya nini?
Yanakuvamia.
Yanakuvamia,
Unaota ndoto mbaya mpaka unapiga usiku shida. Bas. Hiyo ni njia moja shetani anapata nafasi ya kuland in that house. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So anakuletea mambo ya attack. Shetani hivyo ndio anafanya kazi.
vamia.
Number 4, spiritual laziness.
Ya nne, wakati ambapo mtu ni mzembe kiroho.
Huyo mtu mzembe kiroho atakuwa na spirit of fear. Yaani kwa maombi ni mzembe, kwa kutoa ni mzembe, kwa kwenda kanisani mzembe. Huyo mtu spirit of fear zinatafutaga watu kama hao. Akisikia kuna mchango kama leo, haendi church. Anasema nitaenda ile siku hakuna mchango. Praise the Lord. Roho ya uzembe. Inua mikono yako, sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la
Lord, set me free from the spirit of laziness.
set me free from the spirit of laziness.
You spirit of laziness, I refuse you.
You spirit of laziness, I refuse you.
I reject you.
I reject you.
Lose my life.
Loose my life.
In the name of Jesus, spirit of laziness, out of my life.
In the name of Jesus, spirit of laziness, out of my life.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Bwana asifiwe.
Amen.
The last one, chronic unbelief.
Ya mwisho ni zile kuamini, yani imani zingine, yani unaamini vitu vingine sio ya sawa. Ugumu,
Chronic unbelief.
yani ugumu ya kuamini.
Yaani hata uone mtu ametembea hapa bado uamini. Si niliona pastor ameingiza mfuko hivi akatoa kitu akamfanyia. Sasa hiyo ndio hauamini ya kwamba Yesu anaponya. Praise the Lord. Hauamini Yesu anaweza kukuinua. They don't believe that Jesus can lift you from one glory to another.
Naamini ya kwamba Yesu anaweza kukuinua kutoka kiwango moja hadi nyingine.
He can make a way where seems to be no way.
Anaweza fanya njia pasipokuwa na njia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus can do a wonderful work in your life.
Mungu anaweza fanya mambo makuu katika maisha yako.
Bwana asifiwe. He is able to change your family.
Anaweza kubadilisha jamii yako.
Bwana asifiwe.
Amen.
God has helped me through me, even my family knows God.
Na Mungu kupitia kwangu jamii yangu ikamjua Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
My brothers and sisters, they know God.
Na ndugu zangu na dada zangu wanamjua Mungu.
So God can lift you through you. You can bring revival in that family.
Na kupitia wewe unaweza kuleta uisho katika hiyo jamii.
Bwana asifiwe.
Amen.
So believe in God.
Amini Mungu.
You need to refuse the spirit of unbelief.
Unafaa kukataa roho ya kutoamini.
Bwana asifiwe. The spirit of unbelief is a spirit from the devil.
Amen. Roho ya kutoamini ni roho ya kutoka kwa shetani.
Bwana asifiwe. Don't associate with that spirit.
Amen. Usimshike na hiyo roho.
Bwana asifiwe. So we need God to help us.
Nafaa Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu atusaidie.
Number 4, number 5.
Ya tano,
Bwana asifiwe. Lack of knowledge
kukosa maarifa
can also bring fear.
inaweza kuleta uoga.
Bwana asifiwe. Lack of knowledge.
Kukosa maarifa.
The Bible says my people perish. Hosea 4 verse 6 inasema my people perish because of lack of knowledge.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Hosea 6 kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So may the Lord help us to have knowledge.
Bwana atusaidie tukapate maarifa.
Bwana asifiwe.
Amen.
We need to have knowledge in the things of God.
Tunafaa tuwe na maarifa katika mambo ya Mungu.
Maybe you can be bad in some area you are not good, but in the things of God you are good.
Wakati mwingine labda wewe sio mzuri sana kwa mambo zingine, lakini katika mambo ya Mungu wewe ni mzuri.
Bwana asifiwe. Kama mtoto wako mzazi Parents ambao wako hapa, kama mtoto wako hafanyi vizuri shuleni, pengine yeye anataka kuwa mkimbiaji, na akikimbiaga unampiga kiboko. Kwa nini ulienda wapi? Kumbe anafanya practice, anataka kuwa Rudisha, anataka kukopi Rudisha, na unamkataza, unasema mimi nataka ukuwe Japuonj, lakini yeye hataki hiyo. Kuna ile anataka. Halo, Bwana asifiwe. Unajua some parents wanalazimisha watoto kwa ile vitu hawataki. Usilazimishe mtoto kwa ile kitu hataki. Halo, mimi nikiwa mdogo nilikuwa natengeneza microphone ya udongo na ninafanya standard 3, alafu nasema halo halo, haleluya haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Naanza kuhubiri na microphone ya udongo. Mama ananikuta ananichapa kiboko. Namwambia mimi nataka kuwa mhubiri. Si nimekuwa? So usipige mtoto ikiwa unataka kuwe kama fulani. Unajua some parents anataka mtoto akuwe kama fulani. Mtoto hataki kuwa daktari na wewe unamchapa akuwe daktari by force, by fire. Praise the Lord. Hapana. May the Lord help us. Bwana asifiwe.
Bwana tusaidie.
Number 8, weak prayer. We also weak prayer. Maombi.
Maombi hafifu.
Kuna watu hata hawezi kuomba 1 hour. Halo? Kuna watu hawezi kuomba hata 1 hour. Tukiambia watu hapa tunaomba 3 hours, utaona mtabaki wachache. Wengine wametoroka. Bwana asifiwe. On Tuesday saa 10 tutaona ni wangapi wamekuja hapa kwa maombi. Maana tumefungua mlango ya watu kuja kwa maombi. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah. Then the last one.
Ya mwisho.
Bwana asifiwe. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Maybe nisiendelee hizi because kuna level of, Bwana asifiwe, kuna types of fear, level of fear.
Kuna viwango vya uoga.
Nikiziongea saa hii sitamaliza. Level of fear.
Viwango vya uoga.
Bwana asifiwe. Kuna fear of failure. There are people who fear to fail.
Wengine wanaogopa kushindwa.
Mimi sitaki, ninaogopa kufail. So sometimes ngoja nikwambie, huyu mwenye alitengeneza hii bulb alifail 49 times. Lakini siku hizi is the richest guy.
Amen.
Praise the Lord. So hata ukifail no problem.
Amen.
Bwana asifiwe, kesho utajaribu. Hata kina Rudisha walikuwa wana fail, wanashindwa. But one day, hey, aliamuka akaenda akapita. Praise the Lord. So usiseme ya kwamba I cannot try. Hata ukifail, kesho amuka, utasonga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Even champion, wale machampion wote tunawaona, kuna wakati walifail. But today they are champions. Bwana asifiwe. So usiseme kwamba kuna mtu anaogopa hata kuna hata wale wanaogopa Mungu amekuonyesha ni dada gani unaenda kuoa. Lakini ndugu hajuangi kuongea mpaka anashindwa sasa nitaendaje? Sasa utakaa hiyo miaka yote. Mungu amekunenea unaenda kuoa Anyango. Lakini sasa unashindwa vile utaanza na Anyango. Sasa ukibaki pale, Bwana asifiwe. Unajua hata mimi nilikuwa muoga lakini Mungu alinikomboa. Kitambo nitembelee huyu dada, nimwambie nimekuwa led kwako. Aliniuliza how can I confirm? Have you led me? Kuna wanaume wanaogopa. Tutauliza Elder Amenya vile alikupropose. Bwana asifiwe. Failure. If you fail to try, you can try. Bwana asifiwe. Jaribu ya kwanza. Hata mimi niliendesha baiskeli nikaanguka ya kwanza, nikaendesha nikaanguka ya tatu, nilikuwa naendesha sasa. Bwana asifiwe. Hata pikipiki. Bwana asifiwe. So jaribu, usikae pale naogopa, naogopa, naogopa. Kuna dada, kuna leo nimeambia dada fulani enda drive, kumbe ameenda driving. Nikamwambia magari itajaa kwa compound, alafu unatafuta dereva wa kukubeba.
Wale, Bwana asifiwe. Wale saa hii inatakikana wadada mwende driving. Brothers, we need to go to driving. Enda driving. Pengine gari na ngoja mpaka uende driving ndio upate gari. Na unasema naogopa. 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 Bwana asifiwe. Kama uko na shamba, sema this year ninajenga, enda umwage mawe, alafu ambie Mungu nimemwaga mawe, nimechora nyumba na ngoja pesa, inaweza kuja. Lakini ukisema ya kwamba naogopa, utabaki hapo ukiogopa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So Mungu atatusaidia tutoke kwa roho ya kuogopa. Shall we stand because of time? We want to pray.